Mwenye mziki wake Afrika, Diamond Platnumz. Mwamba. Nasib Abdul ni kama concert hivi, kutakuwa na kama concert.
This is BMTV online channel.
Hello BMTV Tanzania, karibu mtazamaji wetu. Ni mapema kabisa ambapo sisi wana michezo wenzako tupo hapa kwa ajili ya kupasha habari za michezo, hasa leo ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 8 2022. Karibu kwenye taarifa ambazo tuko nazo hapa, lakini kitu kikubwa sasa hivi tuseme kuna vitu viwili, ambapo upande wa Yanga kuna wiki ya mwananchi ambao wao Yanga watakuwa Dodoma, lakini Simba wao watakuwa na Simba Day siku ile ile ya tarehe 22 2020 mwezi huu wa 8. Ibana, tunayo furaha kabisa kubwa kukuletea taarifa hii kubwa na nzito ambayo tunaamini kwamba hapa ni sehemu sahihi ambapo utaipata kwa uchambuzi na maelezo ya kinifu yenye details, yani data za kutosha. Karibu mtazamaji wetu. Lakini tumekuona David Chesco, tumeona ujumbe wako. Geoffrey Solomon, na wewe tumekuona umeendelea kutufuatilia. DND Frank and Loga, tumekuona umetufuatilia. Flavian Enold Isanga, na wewe umeonekana. Asante kwa support ambayo endelea kutupatia watazamaji, mnatutia nguvu, mnatutia moyo kwa ajili ya kuendelea kuwatafutia, kuwapa vitu vya ukweli kabisa, taarifa za ukweli kabisa. Wilson Petro pia na umeonekana. Basi turudi kwenye mada kuu mtazamaji. Hao ni baadhi ya watu ambao tumeona wanaendelea kutufuatilia na wanaendelea kuwa watu wa karibu sana. Inawezekana na wewe leo unayenisikiliza ni mtu wetu wa karibu, lakini tutasoma komenti yako, tutakutambua na tuta acknowledge kurudisha feedback kwamba kwa namna gani tunaweza kuwasiliana kwa namna hii. Mimi hapa kukuletea uchambuzi huu naitwa Peter Luse. Hapa ni BMTV Tanzania. Karibu. Yes, kuelekea tamasha la Simba Day another level tarehe 22 mwezi wa 8 2020 mwaka huu, tunamaanisha Jumamosi. Simba wameweza kutaja vipaumbele na namna vile tamasha lao litakavyoendeshwa kupitia kwa msemaji mwenye ushawishi mkubwa, mwenye influence kubwa na mwenye kujiamini kweli kweli, mwenye data za kutosha, anaweza kuzungumzia mpira wa Tanzania na hata kimataifa yuko vizuri. Sunday Haji Manara ameweza kutanabaisha mambo kadha wa kadha, ambapo ni vitu ambavyo Simba itakwenda kuvifanya siku ya tukio maalum itakavyokuwa. Sasa akiwa katika hoteli ya Serena jana jijini Dar es Salaam, Haji Manara na paneli yake wameweza kuzungumza mambo mbalimbali, lakini kila ambacho sasa tunataka ukifahamu ni kuhusiana na mwenye mziki wake Diamond Platnumz, Simba mwenyewe anajiita. Wengi walikuwa hawafahamu kwa nini anaitwa Simba. Je, ni kwa sababu anashabikia Simba au je ni kwa sababu ana vitu anavifanya kwamba ni powerful? Lakini hayo yote yanabaki ni maswali na majibu yake haya hapa kutoka kwa Haji Sunday Manara. Sasa kabla ya kukusomea na kuletea hiyo Haji Manara, Diamond Platnumz mwenyewe ameweza kuconfirm kwamba atakuwepo le uwanja wa Uhuru na uwanja wa Mkapa, yani uwanja wa Taifa. Diamond Platnumz Simba ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika maneno yafuatayo: I can't wait to make another history with the number one sports club, Simba Sports Club Tanzania. Saturday August 22, yani 22, 2020, filling the two stadiums same time, same day, same city, Benjamin Mkapa and Uhuru Stadium. Akaweka hashtag ya Simba Day, akawatagi Simba Sports Club Tanzania, akamtagi boss wa Simba Mohamed Dewji Mo, akamtagi Haji Manara akaweka hashtag pia ya nguvu moja, halafu hashtag ya taifa kubwa pale chini. Sasa kilichofurahisha watu wengi, Haji Sunday Manara ameweza kusema mwamba, halafu akamtagi Diamond Platnumz. Hii ni statement ya mtu mwenye muziki wake ambaye ana heshima kwenye muziki wa Tanzania na Afrika, kwa sababu amepeperusha bendera ya Tanzania mbali sana, ambapo watu wengi hawakudhania. Lakini nani alijua basi? Huyo ni Mwenyezi Mungu tu anabaki na kudra zake kabisa. Sasa tusikilize Haji Manara alipokuwa anamuintroduce Diamond Platnumz pamoja na wasanii watakao kwenda kupamba tamasha hilo la Simba Day another level. Msikilize Haji Manara.
Watakuwepo Twanga Pepeta, The African Stars Band, Tundaman, Mwasiti, lakini kipekee safari hii atakuwepo mwenye mziki wake Afrika, Diamond Platnumz Mwamba. Nasib Abdul ataongozana au atashirikiana na wasanii ambao nimewataja, ataongoza ni kama concert hivi, kutakuwa na kama concert. Kiingilio chake kule ni shilingi 2000 na wachezaji pamoja na staff wa technical bench watakwenda Uhuru kwanza kupungia washabiki. Yaani wakati wanakuja watatumia uwanja wa Uhuru kwenda kusalimia washabiki waliokuja kuwaunga mkono. Kwa hiyo licha ya kwamba utaangalia kupitia big screen, lakini utapata fursa ya kuwaona miamba kina Bwalya, kina Onyango, kina Mugalu. Hatujasajili kitoto, tumesajili wanaume ili kwenda kushinda ubingwa wa Tanzania tena, ngao ya jamii tena, federation tena, na kufanya vizuri zaidi kwenye Champions League. Our target ni semi final Champions League. Our target, narudia target, maana Waswahili nyewe kidogo mnapataga tabu kuelewa neno target. Naweza kusema Simba haidi kufika nusu. Target, malengo. Klabu yote kubwa lazima iwe na target. Kwa hiyo washabiki wale kwa kiingilio chao cha shilingi 2000, licha ya kwamba wataona matukio yote kupitia hizo screens, lakini pia wachezaji wetu watakwenda kuwasalimia kabla ya kuja huku Benjamin Mkapa. Viingilio kwenye mechi hiyo mzunguko ni shilingi 7,000. Yaani unaona burudani, unamuona Mugalu Bwalya, unamwangalia Diamond Platnumz. Nirudie, unamwangalia Diamond Platnumz, Bwalya, Mugalu, Chama akichanganya, Miquissone akifenti kwa 7,000. 7,000 brothers. 20,000 VIPC, 30,000 VIPB na 40,000 VIPA.
Oh yes, asante mtazamaji, nafikiri umeweza kusikia ambacho Haji mwenyewe ameweza kuzungumza, akiweza kuweka mambo kadha wa kadha pamoja na panel na namna ambavyo tiketi zitakwenda kupatikana na vile ambavyo Simba wenyewe wamejipanga kwamba itakuwa ni tofauti na matamasha mengine yaliyopita. Lakini wananchi wenyewe wananzengwa, yani wajumbe walichokuwa na doubt muda mwingine kwamba ni namna aina ya timu ambayo wameweza kuichagua Simba Vital'O kucheza nayo siku ya Simba Day. Watu walitegemea labda angeshuka Mamelodi Sundowns au wangeshuka TP Englebert Mazembe. AS Vita najua wasingeweza kualika kwa sababu inaonekana wana vinasaba na wananchi, inawezekana ingekuwa ngumu. Lakini kwa ufafanuzi zaidi, kile alichokiongea Haji Manara ni kwamba Simba wenyewe walitegemea kabisa wangeweza kuialika National Ahly ya Misri, ya Egypt. Tunakumbuka mafarao hawa wamekuwepo Wanakuja hapa na mara ya mwisho walikufa hapa kwa Mkapa, walipigwa goli moja takatifu la Simba wakaweza kuibuka washindi, ingawa Simba kule walichezea hamsa, yani 5. Sasa Haji aliweza kuzungumza kwamba kilichosababisha Al Ahly wasicheze na Simba ilikuwa ni COVID-19, ambapo dunia, mtazamaji, unafahamu kwamba tumekuwa na taharuki kubwa na tumekuwa ni wahanga wakubwa wa janga hili kote ulimwenguni. Sasa zile movement za mashirika ya ndege na usalama wa nchi unaochukuliwa na kila nchi na kuamini kwamba movement za watu wake wanaweza kaenda huku na wakawa salama, ilikuwa pia ni changamoto. Hata hawa Vital'O ambao watu wanaweza wakasema wanawabeza, ingawa ni timu kubwa, lakini Simba wame declare, yani wamekiri kabisa haikuwa rahisi kuwapata, ulikuwa ni ushawishi mkubwa na Haji Manara, kwa sababu tu Simba ni timu kubwa barani Afrika na ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Asante mtazamaji kutufuatilia. Mzigo huu, yani taarifa hii unaipata tu kwa sababu wewe ni mwenzetu, wewe umekwisha kusubscribe na wewe unaendelea kutufuatilia, iwe mvua iwe jua, na kwa sababu unatuamini nasi tunakuaminisha kukupa kilicho bora zaidi kutokea hapa BMTV Tanzania. Mimi naitwa Peter Luse. Habari za michezo, mwana michezo mwenzetu, ni hizo tu kwa muda huu. Asante kwa mara nyingine, naitwa Peter Luse. Asante kutufuatilia, endelea kutufuatilia.
This is BMTV online channel.